Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na kitu ambacho kimehappen huko mitandaoni baada ya video ya mtoto wa Diamond na ZARI. Huyu ndiye first born wa Diamond Platnumz, anafahamika kwa jina la TIFFA Dangote. Bwana TIFFA Dangote ameonekana akiwa katika gari ya mamake, hii nadhani ni ile Mercedes Benz Sprinter van. Bwana akiwa ameenjoy, amerelax mwezi huu wa Ramadhani, akiwa amejistiri mashallah, amevaa hijabu, amevaa abaya fulani hivi, rangi za kizungu zimepoa kabisa, zimetulia. Lakini mtoto huyu bwana, kitu ambacho kimekuja kumake headline zaidi ni kitendo cha TIFFA kuvalishwa kikuku mguuni, kitu ambacho watu wameanza kuona, wengi sana wamezungumza wanayoyajua wao. Wengine wanasema kwamba mbona mtoto anafundishwa ushangingi na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu inaonekana kwamba hawajapenda the way ambavyo TIFFA alivyovalishwa kikuku mguuni, na sasa hivi tunafahamu kabisa malezi ya TIFFA yako chini ya usimamizi wa mama yake mzazi, ZARI the Boss Lady. Kwa hiyo hapa kuna page mbalimbali zimeripoti. Kwa mfano yeye mwenyewe TIFFA alivyopostiwa katika ukurasa wake wa Instagram ameandika kwamba binti Nasibu Abdul Juma bas, alafu kaka pale emoji ya kopa akiwa anajitanabaisha kwamba yeye ni mtoto wa Nasibu Abdul Diamond Platnumz. Lakini pia huku bwana, katika peji za udaku kuna peji hapo ameandika kwamba wamwache bwana amalize shule au amlete kwa baba yake, alafu wakazungushia duara kwenye kile kikuku. Alafu akasema bwana TIFFA amalize shule kwanza jamani, he mbona urembo mapema hivi. Umeona eh? Kuna watu wameandika hivyo. Kuna page nyingine hapo amekuja amesema kwamba Diamond amlee mwenyewe mtoto wake jamani, ZARI anaanza kumharibu huyu mtoto. Wabongo washaanza kumsema ZARI kwamba anaanza kumharibu bibie TIFFA kwa kumvalisha vikuku mguuni, kwa sababu huku Bongo bwana, mtu akivaa vikuku kila mtu anakuja na tafsiri yake the way ambavyo yeye anavyoelewa. Umeona bwana eh? Lakini kwa upande wa huko South Africa naona wanachukulia poa tu, ni jambo la heri, yani wanaona kama vile ni jambo tu la urembo, lakini wabongo wanakuaga na maana mbili mbili au tatu au nne na kadhalika. So hicho ndo kitu ambacho kimetokea baada ya binti TIFFA kuonekana akiwa amevaa kikuku mguuni. Je, ukiwa kama mdau una maoni gani kuhusiana na hilo? Hebu na wewe pia tuwekee maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.